Wallahi, Wafalastini hawaonewi na Waisraeli wala hawaonewi na Waamerika. Wanawaonea Wafalastini ni Waarabu wenzao. Uisraeli anza kuletewa silaha za kila aina, Mfalastina afungiwa mpaka na Misri. Misri amfungia mpaka Mfalastini, huku auawa hapati hata pa kukimbilia, hana silaha, hana chakula, na si njia iliyobakia hapa ni chakula na silaha ni Misri afunga, wafe wote, lakini hawatakufa, watapata nusra. Mungu wa Misri akifunga yake, Mungu atafungua wake. Kwa hivyo waman yatawallahum minkum fa innahu minhum, ni kwamba watu wako pamoja na Waamerika na Mayahudi kwa kauli zao, kushirikiana nao kama mawaziri hao na kusaidiana nao, ndio man yatawallahum minkum fa innahu minhum, yule atakayesaidiana nao miongoni mwenu basi naye ni kafiri kama wao. Kwa hivyo yote atakayesaidiana na makafiri ni kafiri kama wao.
Falastina wamefukuzwa katika mashamba yao, wamefukuzwa katika majumba yao, ulimwengu kimya. Msaada ukipelekwa pelekwa msaada wa nini? Chakula. Mujahidina hao wapeleka chakula Falastini. Israeli wajua hawana lolote, wapisheni, watakula, watashiba, wakinona tutawaua. Kama kweli Waarabu, hukamu la Arab, kama nyinyi kweli ni wa kweli, kuna mabarobaro Arabuni wako tayari kujitolea maisha yao. Musiwape silaha, musiwape pesa, musiwape chochote, wapeni ruhusa katika mipaka. Wallahi, mabarobaro wa Kiarabu walioko Syria, walioko Jordan, walioko Saudia, walioko Qatar, Bahrain, Kuwait, wote wanaotaka kupigana jihad wanauliwa mipakani na Waarabu wenzao na Waislamu wenzao kabla ya kufika kwa Myahudi. Ndivyo sisi tulivyo, ndugu zangu Waislamu. Kabla wewe hujadhulumiwa na kafiri, shekhe ndio anayekuja kukuhoji. Lakini Allah hamuachi mtu mwenye kuivunja dini, anawafanyia intikamu hapa duniani kabla al-akhira kwa kumdhulumu Muislamu. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hii ni dhulma twapewa sisi Waislamu na serikali yetu yatudhulumu.